Karibu Tuzo Online.
Leo inabidi niseme, wakati tunaendelea kuongea hatujamaliza hata dakika moja, ghafla bila kutarajia wala sikujua imetokea wapi. Tena narudia, mbele ya viongozi na wageni wengi kama si wote walishuhudia hilo jambo, Rais wa TFF kwa ukali kabisa na kwa makelele mengi akawa ananifuata, wewe toka hapo, toka hapo. Kwa naongea na mkuu wa mkoa, kuna nini? Nakwambia ondoka. Na bahati nzuri au mbaya, sijui kwa nini aliifanya vile, sikumbuki. Wakati ananionyeshea kidole na kunipigia makelele, huku anawaangalia viongozi wa Coastal Union. Sasa pale jukwani eneo kubwa walikuwa wamekaa watu wa Coastal Union na watu wageni wengine, lakini viongozi wa Coast walikuwa juu. Kwa hiyo ananinyoshea mimi kidole, lakini huku anaangalia watu wa Coast wamwangalie anachonifanyia. Naikumbuka vizuri sana. Na mbele ya mkuu wa mkoa, na mbele ya viongozi wengine wa shirikisho, na mbele ya wageni. Nikamwambia nimefanya nini? Kitu gani unanipigia makelele hivyo mbele ya watu? Nimekwambia ondoka. Baadaye akasema hujui hapa kafa mtu. Kafa mtu. Sasa kafa mtu unasikia vipi sasa mimi? Wewe hujui hapa kafa mtu. Ondoka hapa nakwambia. Nikamwambia why kila siku unakuwa hivi? Unapenda kufoka. Nimefanya nini? Mkuu wa mkoa yule na viongozi wengine wakanitoa, nikaondoka. Baadaye akawa ananifuata nilipo. Nipo pale na mimi nikopandisha. Nimekwambia hapo wewe, unisikie mimi? Mimi ndio rais wa mpira, ondoka hapa. Nikamwambia shehe, hili unachokifanya sicho, imekuwa ni desturi. Hunifanyii mara ya kwanza. Huoni heshima yangu unaishusha? Hujui mimi pia na watu ambao nyuma yao au nyuma yangu wananisikiliza kama kiongozi wao. Ilikuwa tukio kusema kweli baya sana, lakini Mungu alinipa subira, sikumjibu jibu lolote baya, lolote lolote. Basi baadaye nikaondoka.